Kubwa sana katika muungano wa nchi ya Tanzania.
Tunashukuru kwamba tunaendelea vizuri baada ya kumaliza game yetu ya semifinal na Azam. Ilikuwa mojawapo ya mechi nzuri, mechi yenye ushindani na mechi yenye ubora wa kiasi kikubwa kulingana na mashindano yalivyo na vile vile katika historia ya timu zetu mbili, Simba na Azam. Tunashukuru tuweza kupata matokeo, ingawa kwa upeo wetu tunadhani yalichelewa, lakini cha kushukuru ni kwamba tulipata matokeo. Na kwa sasa tunaendelea na session ya mwisho kuelekea mechi yetu na Mtibwa hapo kesho, ambao tunaamini na yenyewe itakuwa final mojawapo nzuri ambayo haijawahi kutokea.
Mnaizungumziaje mechi hii dhidi ya Mtibwa ambao nao walifanya kazi kuwatoa Yanga katika hatua ya nusu fainali?
Ni kweli itakuwa kama nilivyosema awali, ni mechi ngumu kwa sababu unapozungumzia timu nne bora katika Premier League ya kwetu sisi, maana yake ni Simba, Young African, Azam na Mtibwa. Kwa hiyo na zote zimeweza kufika nusu finali. Kwa maana hiyo ni kwamba mechi iliyopita ya kwao na yenyewe ilikuwa bora, lakini sisi tunaamini tumekuja huku kupambana, sio kushiriki wala sio kuja kufanya show off. Kwa hiyo tumekuja kuwapa wapenzi burudani na vile vile kuwapa kile ambacho wanakitarajia ambacho ni ubingwa. Inshallah Mungu akisaidia tunaweza kupata ubingwa.
Lakini hatuoni baadhi ya wachezaji kama Machango atakuwa sahihi, Mzamiru Yassin, unaweza kutufahamisha pia hali ya wachezaji wengine kiafya zao?
Ni kweli Mzamiru Yassin na Deokanda waliumia katika mechi ya dabi ya mara ya mwisho tarehe 4 dhidi ya Young Africans, na tuliwacha Dar es Salaam, hawakuwepo Pemba na hawapo Unguja. Kwa maana hiyo ni wachezaji pekee ambao hawapo kwenye msafara wetu kwa sasa, kwa maana wakiwa wanaendelea na matibabu na uangalizi wa madaktari.
Meneja, labda kitaalamu, timu ilionekana kupossess mpira kwa kiwango kikubwa sana, lakini kupata magoli ilikuwa changamoto. Ni kitu gani kilikuwa kikwazo?
Unajua kwenye mpira kitu cha kwanza ni kupossess na create chances. Sisi tumeweza kufanikiwa kwenye hilo. Kila kitu kinaenda na hatua. Na kitu kingine unaweza kuona ni kwamba tumeweza kuongeza spidi kwenye umiliki wa katika kushambulia na kufanya nini. Sitotaka kuzungumzia technicality zaidi kwa sababu si kazi yangu kwa upande mmoja au upande wa pili, lakini ni kwamba naizungumzia kwa maana ya kwamba tulichokifanyia kazi kimeonekana na tunaamini kwamba tutaendelea kufanyia kazi na baada ya muda watu watanufaika na kuiona Simba mpya yenye spidi, yenye kasi na yenye kutengeneza nafasi na yenye kufunga vile vile.
Ulimzungumzia winga Luis Miquissone siku ile kabla ya mechi na ukaeleza kwamba ni mchezaji mzuri sana, na kweli siku ile alivyopata nafasi alionyesha uwezo mkubwa, na sisi tulifanya mahojiano na baadhi ya mashabiki wakaonekana kukasirishwa na kwa nini alipewa dakika chache. Sijui wewe ili unazungumziaje?
Sasa hilo na lenyewe ni kiufundi zaidi. Hilo kwanza ni kiufundi zaidi, siwezi kulizungumzia, naweza kulizungumzia kwamba kwa sababu kwanza ukumbuke ni mchezaji mpya, ni mchezaji anatakiwa kwanza kucope na situation ya mazingira ya kikazi vile vile na kawakuta watu na lazima watu waangalie, wamuamini, wakubaliane na nani yake. Kwa hiyo ni swala la head coach na technical bench yake kwa maana ya kiufundi zaidi kuliko kwenye management kama sisi ambao tupo kwenye management. Naamini na imani kwamba muda wake ukifika ataonekana katika kipindi kirefu zaidi uwanjani.
Asante sana.
Okay.